Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Twende tukauangalie msimu mzima in general. Kitu gani ambacho kwako kwa msimu huu unaweza ukizungumzia kimekuwa cha kipekee sana na tumempata bingwa kwa mara ya 4 mfululizo ambaye ni Simba?
Top scorer kuwa na mabao 16, mfungaji bora, ni mabao machache.
Yes.
Mabao 16.
Ni mabao machache sana. Utamsifu Boko, ni mabao machache, alafu angalia amefunga katika mechi ngapi. Boko huyu alikuwa nje, Dube naye amewahi kukaa nje,
Mugalu hajacheza mechi zote.
Mugalu hajacheza mechi nyingi na bado ameshika zile nafasi za juu. Alafu unaniambia kuna wachezaji wa yani Yanga isiende nje ya nchi kutafuta washambuliaji, au Waziri Mwakyembe alivyosema tuwa protect, tupunguze idadi ya wageni, wakati hawa wazao wana dakika nyingi kwenye timu zao, wakati Boko yuko nje wanashindwa kuscore kumpita, wakati Dube alienda hadi South Africa ujue kutibiwa.
Yes, ndio.
Dube kaka nje vipindi kama viwili au vitatu.
Na sasa hivi kaja kamalizia. Unaniambia kuna mshambuliaji gani wa kizawa ambaye ni tishio? Kwa sababu angekuwepo timu nyingine huko anapata dakika nyingi, angekuwa na walau mabao 18, 19. Kwa hiyo mimi ukiniambia Engineer Hersi amekwenda nje kutafuta washambuliaji nitamuelewa. Unaweza ukasema amekosea kwa kina Sapong, lakini bado jibu lake si washambuliaji wa ndani au wachezaji wengi wanaocheza ndani, labda akanunua washambuliaji wa Simba au amnunue Dube, na kama haiwezekani hilo, maana yake aende nje ya nchi. Na kwa Simba, Boko au Mugalu au Kagere, replacement zao inaonekana nazo zitatoka nje vile vile. Yani iko wazi, na hata Azam wakitafuta striker watatafuta kutoka nje. Yani I'm very disappointed kwamba Boko kwa dakika alizocheza hizo mechi bado idadi yake ya mabao aliyofunga ni machache, lakini bado yeye ni top scorer. Kwa hiyo hiyo ndo standard ya ligi yetu. Alafu kuna kitu kingine, biashara ni ya ngapi?
Ya 4.
Yeah.
Biashara ya nne, timu inakuwaje ya nne alafu ina negative katika goal difference?
Goal difference.
Yaani wamekuwa wanne kutoka katika timu nyingi mbovu. Otherwise hauwezi kukuta msimamo wa ligi mahala timu inashika nafasi ya nne
Beki bora wa pembeni. Mimi nina mabeki ambao this season nimeona mabeki wazuri sana wa pembeni, to be honest. Sawa, eh? Asubuhi nilimposti Shomari, Kibwana Shomari. Kwangu nikaona ni moja kati ya mabeki kwa age yake, kwa height yake, vitu ambavyo anavifanya kikweli bwana mdogo amefanya vizuri, na nikasema wananchi hawamdai, hawapaswi kumdai kabisa tangu amejiunga na Young Africans.
Yeah. Yeah. Na sikumbuki kama kuna mechi amekosa.
Amekuwa na consistency nzuri.
Yaani amekosa kwa sababu labda amekosa tu amepumzishwa tu, yani kwa tena imetokea yeye, lakini amekuwa fit msimu mzima.
kama jana.
Yes, amekuwa na consistency nzuri, lakini nimesema ni miongoni mwa mabeki wangu bora wa pembeni.
Yule sasa kwenye category unamweka upcoming.
Upcoming, basi tumweke upcoming akae huku.
Kwa sababu umri wake na vyovyote yule ni kuna category ya upcoming players kwenye maeneo tofauti, golini, defenders na kwingineko.
Yeah. Nimekuelewa mkongwe. Nimekuelewa. Lakini sijamaliza. Mimi kwangu nataka niwasogezee hao alafu mtaniambia kama sio chaguo lenu kati ya hao basi mtanitajia mwingine. Mimi kwangu nampa nafasi Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior.
Shabalala kwangu mimi ni beki bora wa pembeni, na kwa ile Simba ilivyoperform msimu huu amemzidi Kapombe.
Yeah.
Upande wa Shabalala uko vizuri kuliko upande wa Shomari.
Kamzidi Kapombe.
Shomari naye sasa hivi azidi kujiangalia. Nimeona kabisa kuna dropping ya makali yake fulani hivi upande wake, ingawa bado anabakia kwa beki bora upande wa kulia. Lakini huyu Mohamed Hussein au angalie, kuna wachezaji wawili, kuna David Luhende ambaye amekuwa na assist nyingi sana na amekuwa na consistency, pamoja na David Bryson wa KMC upande wa kushoto. Kwa ule upande wa kushoto, lakini bado namweka Mohamed Hussein kwa sababu hata mechi za kimataifa ameperform.
Shabalala amefanya vizuri sana, amefanya vizuri sana.
Kwa sababu Simba vile vile ilikuwa ina mechi za kimataifa.
Na wewe unaungana naye?
Yeah, kwangu mimi pia ya Shabalala. Edo amemtaja Bryson pamoja na Luende. Beki wa kushoto ambaye msimu huu amenidisappoint na kwa sababu najua quality yake ilivyo, ni Bruce Kangwa. Nafikiri msimu
Hata wadada unaona wote wawili wale.
Amekuangusha.
uliopita so Wadada nafikiri Wadada alikuwa ndo best right back msimu uliopita, beki bora wa kulia. Akuchukua No, kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Wadada alikuwa ana perform katika level ya juu sana sana. Wale mafullback wawili wa Azam wame drop msimu huu. Mwisho wa siku tu hapo ndio natuonesha mpira wa miguu kwamba wanaocheza pale ni binadamu. Unaweza uka drop, lakini ukidrop kwa kiasi kikubwa
Kwa takwimu za ujumla, kwanza tunaanza na michezo ya jumla iliyochezwa. Jumla ya michezo 306 katika timu 18 ambazo zimeshiriki ligi kuu ya Tanzania msimu huu.
Yes.
Na katika michezo hiyo ushindi umepatikana katika michezo 217. Kwa hiyo ushindi 217, draw zimepatikana 89. Hizo ni draw. Kwa hiyo maana yake kama ushindi 217, maana yake kuna timu ambazo zimelose mara 217 pia kupoteza. Kwa upande wa magoli yaliyofungwa katika ligi kuu Tanzania msimu wa 2020-21 ni magoli 610. Sawa eh?
610.
610 magoli ya jumla. Na points za jumla sasa ukijumlisha points zote walioshuka jumla ni points 740 zimepatikana.
Chukua za Simba mpaka na za wale walioshuka daraja. Alama 740 ndizo zimepatikana msimu huu.
Katika hapo sasa timu ambayo imeongozwa kwa ushindi ni obvious ni Simba kwa sababu imechukua mara 26 imeshinda, lakini nitakuwa nataja timu tatu.
Yes.
Timu ya pili ni Yanga mara 21 na Azam mara 19. Lakini katika sare timu ambayo imeongoza kwa sare chache obvious ni Simba kwa sababu imechukua ubingwa ikiwa na sare 5, sare 11 Yanga, sare 11 Azam. Kwa upande wa sare Yanga na Azam wamefanana. Timu ambayo imepoteza michezo michache zaidi Tanzania msimu huu ni Yanga, ikiwa imepoteza michezo miwili.
Michezo miwili tu wamepoteza Young Africans, lakini wameshindwa kuwa mabingwa
Miwili tukapoteza Yanga. Yeah. Kwa sababu ya draw nyingi.
kwa sababu ya draw nyingi. Kwa hiyo draw hizi hazina faida hizi.
Simba kapoteza michezo mitatu na Azam kapoteza michezo minne. Lakini magoli ya kufunga kaongoza Simba akiwa na magoli 78, Yanga akiwa na magoli 52, Azam 50, lakini magoli ya kufungwa pia Simba ameruhusu magoli machache 14, Yanga 21, Azam 22.
Simba.
Ukiangalia Yanga na Azam hawajapishana sana kwenye vitu vingi.
Hawajapishana sana.
Magoli ya kufungwa na kufungwa goli moja wamepishana, magoli ya kufunga wamepishana goli 2.
Goli mbili. Mechi za kufungwa
Mechi za kufungwa wamepishana 2-4, mechi mbili.
2-4.
2-4. Okay.
Kwa hiyo kwa timu ambayo sasa kwa ligi kuu Tanzania, timu ambazo tofauti ya magoli zimekuwa ni positive, yani upande chanya kwamba una magoli mengi ya kufunga kuliko kufunga, ukitoa inabakia chanya.
Goal difference.
Goal difference maana yake ni timu almost 5 ambayo ni Simba, Yanga, Azam, KMC na Polisi Tanzania.
Goal difference, yeah.
Lakini
Hata biashara hawapo.
Biashara na negative
biashara wana negative 4.
Wa negative.
Kwa hiyo wameruhusu magoli mengi kuliko kufunga.
Funga.
Wamefungwa magoli mengi
Kuliko kufunga.
kuliko kufunga.
kuliko yale waliofunga wao.
Kwa timu hizi za daraja la kati ni KMC peke yake ambayo ina uwiano mzuri wa magoli, magoli 12. Wamefunga tofauti ya
Tofauti
Goal difference yao ni
kufunga na kufunga.
Okay, goal
magoli
Kwa hiyo magoli
difference.
12.
12 wanapata, wanatia mfukoni magoli 12 msimu huu kwamba wao.
wana positive 12.
Lakini kwa Tanzania Prison wao wana 0. Kwa forward na beki sawa sawa. Wamefunga magoli sawa, wamefunga magoli sawa. Ukitoa ni 0.
Hawalaumiani.
Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa goal difference, na hizi ni takwimu za ujumla sasa za mechi za ligi kuu Tanzania. Tukienda sasa kwa takwimu binafsi sasa, kwa upande wa magoli tunapata top scorer mpatikana jana, na ilibidi asubiri mpaka dakika za mwishoni kuweza kuconfirm kwamba kiatu ni cha kwake bwana John Raphael Bocco
Na jana alienda kambani akaisiriba vizuri ile nafasi yake.
akiwa na goli 16. Goli 16, lakini akiwa ametoa usaidizi wa magoli 2. Kwa hiyo yeye amesaidia Simba magoli 18 msimu huu. Lakini kuna Chris Mugalu, huyu jamaa mimi amenimpress sana.
Chris Mugalu.
Kuna Chris Mugalu akiwa na goli 15 na akiwa ametoa usaidizi wa magoli 4. Juma amecontribute magoli 19. Ya pia kuna Prince Dube, Akiwa amefunga goli 14, akiwa ameassist goli 5 naye ana 19.
Japo hajamaliza msimu vizuri.
Ya hajamaliza vizuri msimu akiwa na mechi 6 amekosa.
Yes.
Nadhani kama mechi 6 hizo angekuwa yuko fit. Kwa
Pengine
Amekosa mechi 6 za mwishoni.
Dube ambaye za mwishoni
Na pale katikati kuna mechi alicheza Azam na Yanga aliumia Dube, mnakumbuka eh?
aliumia.
Kuna mechi nyingi alizikosa pia.
Lakini kama huyu jamaa huyu mwanaume angekuwa yuko fit, nadhani tungekuwa tunaongea mambo mengine sasa hivi.
Mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme angekuwa yuko fiti.
Ila pia kwa Mugalu pia mimi na kama nilivyosema, kwa sababu jumla amecheza mechi 17 na ana mechi 18.
18.
Mugalu 18.
18 na ana goli 15.
Bana, unajua ni rekodi sio za kuchukulia poa kwa Mugalu.
Goli 15, assist 4.
Assist 4.
Chris
Kwa hiyo
Angekuwa anapata nafasi mara kwa mara huenda tungemuona mbali
Mugalu.
kacheza mechi 18, amechangia magoli 19 kwa upande wa Simba.
zaidi.
This man sio kuchukulia poa. Ni wastani wa goli moja kila mechi unajua.